Kikubwa sio kama nimeguswa na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale, hapana. Ila nimerudisha fikra kwa matukio yaliyotokea kipindi kile cha matatizo. Ndio ambapo kitu ambacho kimenigusa ni kile kipindi ambacho nahangaika namtafuta mume wangu. Ndio maana ukaona hata machozi yananitoka. No, niuliza kwa kipindi ambacho mume alikuwa amepotea, labda ulikuwa unajisikiaje? Nikawa naeleza kipindi kile ni kipindi kilikuwa kama niko kwenye msiba, kama nimefiwa. Yaani niko kwenye kipindi cha majonzi ya siku tatu. So siku tatu zile mfululizo nilikuwa silali vizuri kwa la. Nafikiria mwenzangu yuko wapi, anaishije, analalaje, anakula nini. Alafu pia nikawa nafikiria matukio mengi ambayo tunakutana nayo kwenye movie, kwamba watu wakitekwa wanapotea huko, labda mnakutana na maiti sehemu mnaiokota. Vitu kama hivyo. Hata sasa hivi hapa naweza nikalia kwa sababu unaniuliza vitu ambavyo vinanigusa sana. Yaani kwa sababu Roma hayupo. Na kwa sababu leo ilikuwa ni siku muhimu sana na alipromise kwamba atatoa nyimbo siku ya leo na hayupo, ndio maana akaniomba, mama tafadhali nakuomba na kuamini unaweza, japo mimi nilikuwa nakataa. Akaniambia hamna, wewe ninja, nenda na kuambia utaweza. Basi ikabidi niinuke na nikafanya vile ambavyo yeye ameniagiza. Nimeintroduce nyimbo yake leo.
Okay.
Vingi ambavyo ninavyovifahamu ni vile vile ambavyo ameongea kwenye press, ambavyo anaongea kila siku na pia kaimba katika nyimbo zake.
Okay.
Labda kikubwa ambacho watu wote ambao walikuwa wanaona, wengi walikuwa wanaona ni maigizo. Kikubwa aliumia. Labda wengi hawajui aliumia kweli kweli. Watu wameona tu majeraha. Yaani alikuwa na makovu mengi sana mwilini. Alishindwa hata kuyaonyesha watu wakayaona, lakini aliumia. Hilo labda ndio tofauti ambalo watu wengi hawalifahamu. Lakini mengine yote ni yale yale. Sana kote, yani kama alivilia damu, unajua kuvimba ile afu unakuwa mweusi. Ya alivimba akawa na madude meusi meusi mwili mzima huko kote. Unaumia. Kwa hiyo unamkanda na mabarafu kwa sababu ile uviliaji wake tofauti na kukanda na maji ya moto, ule unakanda na mabarafu. Kwa hiyo nikamkanda mabarafu kutokana na daktari akawa anasema hivyo, unamtia dawa.
Kwa ndani ya miezi mingapi?
Yes, kiukweli makovu mengine bado bado hadi kesho. Sio rahisi kuisha kote hivyo. Mengine bado yapo. Yanapotea lakini yanaenda na kupotea. Kwanza hajaimba siasa, cha kwanza. Alafu kama umemfuatilia Roma tangu nyimbo ya mwisho ya 2015 Viva, aliamua kuachana na nyimbo ya design ya harakati kabisa, akawa anaimba nyimbo tofauti. Hii nyimbo ameimba kwa sababu ya tukio lilomkuta, kama kaleta hadithi yake ile ya tukio mbele za mashabiki wake waipate picha halisi tukio lake lilivyokuwa. Ni kama anasimulia kilichokuwepo na pia kutoa shukrani kwa wale waliomsupport kumtafuta, kupiga kelele, kupaza sauti kipindi kile ambacho hayupo. Lakini iko sasa hivi hajaimba siasa. Kama utakao utaisikiza vizuri, hajaongelea siasa yoyote katika nyimbo yake zaidi ya kuongelea vitu vyake vilivyohusika katika kipindi kile cha tukio lake. Kwa hiyo mimi nilivyopewa nyimbo nikaisikiliza, kwanza sikuona kuna neno la ukakasi lolote. Hamna lugha ya matusi, hamna lugha chafu ambayo ameitumia. Kwanza kama utaisikia vizuri, Roma ameimba kwa akili sana katika nyimbo hii ya sasa hivi. Hajatotoa maneno tu kiharaka haraka, ukisikiliza tu labda uelewe. Inahitaji pia utumie muda wako kwa umakini kuisikiliza ili uweze kuielewa. Kwa mimi nilimsupport kwa sababu sikuona kama kuna siasa ndani yake. Kiukweli kwa sababu hatuelewi kwa nini alitekwa, kwa nini labda alipigwa, kwa nini hivi. Wakati inakuja nyimbo unaweza kusema kwa nini umeimba hichi, kwa nini umeeleza hivi? Haitakuletea matatizo. Unaogopa cha kwanza. Kwa lazima usikilizishe baadhi ya marafiki, ndugu, jamaa, kila mtu anakupa ushauri wake kidogo, unapata kurelax, unaona okay, kumbe haina chochote, mbona nyimbo ya kawaida. Afu huyu ni msanii kaonyesha usanii wake kwa kueleza hisia zake. Na saa nyingine kueleza kwake ndo kunamfanya labda hofu yake kuisha moyoni, kwa sababu hadi sasa bado ana hofu inamsumbua sana kwa tukio lilomkuta. Maybe akiimba hivi kutoa sauti itamsaidia kukaa sawa, akaona labda maisha kaendelea vizuri, kipita ili tukio likaenda sawa, akaona maisha yanaendelea, maybe atakuwa sawa, atarudi katika maisha yake ya kawaida.
Maana inatuia vigumu hata kulala nyumbani kwa sababu mnalala mnahisi mpaka mlango unaguswa hivyo, kwa sababu ya tukio lililopita mwanzoni. Kwa sasa kidogo afadhali, yameshaisha, hayo maisha yanaendelea. Mwanzoni pale ya kwa sababu tulivyopata tatizo tukakaa wote na wale wengine waliopata matatizo pale katikati, ndio ilikuwa shida, kwa sababu huyu anaota hichi, huyu anaota hichi, yani hivyo ilikuwa ni shida kiukweli, lakini tunamshukuru Mungu, tunaomba, tunasali, inapotea. Sio tu kuota, mtu unaweza kukuta katikati anafanya tu ile kama anapigwa hivyo. Zimbabwe. Kwa nini Zimbabwe? Kwa mimi haraka haraka sijui kwa nini ameamua kuiita Zimbabwe, kwa sababu sikupata time kukaa naye chini kumhoji hivi. Kwa mfano nikienda kufanya interview nikaulizwa Zimbabwe nieleze nini? Ila kwa haraka haraka nina uwezo wa kusema labda Zimbabwe, labda kwa sababu kaitumia katika nyimbo yake, na kitu ambacho kikubwa kinaisha naweza nikakieleza, labda kabla hajatekwa kuna ile nyimbo tulikuwa tunaimba pamoja kwenye gari tumekaa, ili trend sana kipindi amepotea, tunaimba nakwenda Zimbabwe Zimbombo, tunaimba mimi na yeye, ilisambaa sambaa sana. Maybe imemkumbusha kitu kutokana na nyimbo hivyo na tukio lilitokea before, yani yeye tumeimba hivyo ikasambaa, baada ya siku mbili sio akatekwa. Maybe kwa mimi kwa haraka haraka, kwa fikira zangu za haraka haraka, au kwa kuwa Zimbabwe ni nchi ya mbali kidogo na tukio lake lilisambaa nchi tofauti tofauti, na ukitaka kufika Zimbabwe unapita nchi tofauti tofauti, maybe alifikiria sasa ni wakati wake wa kuwa international, ndio maana akaamua labda kuitumia Zimbabwe. Ila majibu sahihi atakuja kueleza yeye atakaporudi.
Tekana, huu ni uhuni wa kishamba, weka bunduki chini, situbishane kwa hoja, maana sote lengo letu kuijenga Tanzania moja. Miskona nyota kwa shoulder, ila najua we ni soja. Ulikuja mwenyewe ama ulipewa oda? Aminini siku hazigandi, we ni Yanga, mimi ni Simba, kuwa mpinzani sio dhambi. Ipo siku mtawala atakuwa mpinzani, Simba akichukua kombe sijui atapona nani. Na kuna mbunge alisema eti nimemtukana mkuu, utahukumiwa na mkono wa Mungu, namshtakia aliye juu. Kwanza lini na kwa nini mimi nimtukane mjomba? Umepewa gari ya wagonjwa mitanga na njejea bomba. Mimbarikiwa na nikifa kuume kwa baba ntaketi na mtu wa watu. That's why ilisimama bunge la bajeti kunijadili Mtanzania kuwa makini pia makinikia na yatungia. Mapini pia. Nilitabiri utaitwa rais kipindi unaitwa waziri, japo maisha sio rahisi, la pongezi unastahili. Na waliosadiki Roma taonekana kaba Jumapili. God bless, imetimia injili niliyoitabiri.
Acha kuwa na stresi, furahia kupiga simu bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.